Naam, tuelekee viwanjani ambapo wanariadha kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet wameibuka mabingwa wa mashindano ya mbio za nyika kaskazini mwa bonde la Ufa yaliyoandaliwa katika kaunti ya Samburu. Shirikisho la riadha eneo hilo limeelezea matumaini makubwa ya wanariadha hao kushiriki mbio za nyika za dunia mapema mwaka ujao. Katika mbio za kilomita 10 kwa wanaume, Titus Kiprotich alivunja rekodi kwa kuibuka bingwa wa mbio hizo, naye Monica Cheptarus akiongoza katika mbio za kinadada za kilomita 2. Shirikisho la riadha AK kaskazini mwa bonde la Ufa limefichua kuwa kando na kuwasaka wawakilishi wa Kenya katika mbio za nyika za dunia mapema mwaka ujao, pia riadha inatumika kuleta uwiano baina yao.
But sahii pale yenye tuna aim Tokyo, tuna aim World Cross Country. Sasa mi naomba Mungu atusaidie tuweze kwenda Tokyo.
Nimekimbia mbio ya kilomita 2 kwa masaa ya dakika 6 na 33. Nilikuwa nimejipanga vizuri. Kocha alikuwa amenipea program nzuri ya kutrain.
It's a powerhouse region. And I've said we've won the national cross country 13 consecutive times. So we are going for the 14th edition. What will stop us? You've seen the galaxy of the runners we've had here. These are incredible runners.
Pesa iko peke yake kwa kuiba nini mali mifuko. Tunahimiza vijana wetu ambao wanatusikiza kwa leo kwamba mbio pia ina faida na inatumika kupata fedha.
Naye Osman Dembe.